بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu, leo ni katika siku ambazo tunasoma aqida. Kama tunavyosema siku zote na kukumbushana kwamba aqida ndiyo Uislamu, na ni wajibu wa kila Muislamu kuifahamu aqida yake, aqida iliyokuwa sahihi. Tukisema aqida iliyokuwa sahihi, maana yake kuna aqida isiyokuwa sahihi. Wa bil addadi tatamayazu al-ashya, kupitia kinyume mambo hupambanuka. Kwa hiyo ukijua aqida sahihi itakusaidia kujua aqida batil. Leo tunaanza faslu mpya kwa mujibu wa kitabu chetu tunachokwenda nacho Lum'atul I'tiqad. Leo tunaanza faslu nyingine mpya fi haqqi rasuli sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi. Tutaanza kuzungumzia haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pana utangulizi muhimu napenda nianze nao. Wakati tunapokwenda kuanza mlango huu, pana utangulizi muhimu napenda tuanze nao na muuzingatie. Anaweza mtu kujiuliza kwa nini tunazungumza haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala ya aqida. Muallif wa kitabu hiki tunachokisoma rahimahullahu ta'ala, baada ya kuwa amezungumzia mwanzo kabisa katika masala ya aqida, akazungumzia al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal imanu bil yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Amezungumzia nguzo sita za imani, na tulisema kwamba haya ndiyo masala ya aqida. Baada ya kuzungumzia masala haya, akafuatishia mlango wa pili ambao ndo tunaanza leo, akabainisha haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akabainisha haki za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha akabainisha haki za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya matatu, kwa sababu haya pia ni katika mambo ya kiakida ambayo Muislamu anatakiwa kuwa na itikadi iliyo sahihi. Kwa sababu kuna watu jafau fi haqqi nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuna kundi lingine fil muqabil ghalau fi haqqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Liko kundi ambalo hawakuzithamini haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumthamini Mtume, hawakumpa haki yake. Hili ni kundi. Lakini kuna kundi lingine pia katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu, ghalau fi haqqi nabii sallallahu alaihi wasallam, wamepetuka mipaka katika kumwadhimisha Mtume. Kwa hiyo aljafa walghala zote ni batil. Kule kuzipuuza na kuzitambua na kuzithamini haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makosa, na kupetuka mipaka pia katika kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makosa. Kwa hiyo haki iko baina tarafain, haki iko kati ya ncha hizi mbili, baina alghuluwi wat-tafrit, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ndio tunazungumzia alwasatiyya, kuwa kati na kati. Na niwahi kusema siku moja, siku zote ukitaka kuijua haki, haki huwa imesimama baina ya mambo mawili, alghulu wal-ifrat. Haki iko katikati. Alghulu manake ni msimamo uliopetuka mipaka, alafu al-ifrat ni ile msimamo poa. Haki ipo katikati hapa.
La ghuluwan wala tafrit, hakuna kupetuka mipaka wala hakuna kupuuza na kuzembea. Kwa hiyo ni muhimu kwa Muislamu kufahamu haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti katika kitabu cha Allah na katika sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini upande wa pili, katika masala ya aqida sahihi ya Muislamu, anatakiwa afahamu haki za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yako makundi yanajinasibisha na Uislamu, wamefika pahala pakubwa sana katika kuwabeza na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wamefikia upeo wa kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaritadisha. Sasa haki iko wapi? We Muislamu lazima ujue haki ipi, msimamo upi ndiyo sawa kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki yao, nafasi yao, heshima yao, hadhi yao katika Uislamu ni ipi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini upande wa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yako mapote yanajinasibisha na Uislamu, wal islamu minhu bari, na Uislamu uko mbali nao. Wamewakufurisha wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaritadisha. Lakini sio hivyo tu, na kuwatia motoni na kuwabakisha motoni milele, waliyadhu billah. Sasa ni lazima Muislamu ufahamu ma huwa alhaqu fi zawjati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni upi msimamo wa haki kuhusu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi tunatakiwa tuitakidi nini. Kwa hiyo Muislam anatakiwa awe ala basiratin min dinihi, awe na upeo sahihi kuhusu dini yake. Haya mambo ni mambo ya msingi. Lakini pia katika faslu hii tutakuja kufahamu pia haqqul muslimina au huququl muslimin. Wewe kama Muislamu, Waislamu wenzio wana haki zipi upande wako? Ziko haki ambazo zimewajibishwa na sharia. Namna gani Muislamu aamiliane na Waislamu wenzie? Na hapa pia yako makundi ambayo yamepetuka mipaka, wamekuwa na ghuluu katika kuwaadhimisha na kuwatukuza baadhi ya watu, wakafanywa baadhi ya watu ni watukufu mpaka upeo wa kuabudiwa min dunillah, ukafunguka mlango wa shirki. Kwa hiyo mlango huu au faslu hii tunayokwenda kuianza ni muhimu sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu masala haya niliyoyagusa, haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki za masahaba, haki za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki za Waislamu, ni masala ambayo makundi mengi sana yamepotea, na kwa sababu hiyo imekuwa ni wajibu kwa ahlu sunnati wal jamaa kubainisha haki katika masala haya. Ndio maana nikasema nitaanza na utangulizi ambao ni utangulizi muhimu katika masala haya. Tutasoma matni ambayo ndiyo darsa yetu ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun fi huquqi nabii sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi. Mlango huu unazungumzia haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake. Matni inasomeka hivi: wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama Rasulullah, wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. La yasihhu imanu 'abdin hatta yu'mina birisalatihi wa yashhada binubuwatihi wala yuqda baina an-nasi fil qiyamati illa bi shafa'atihi wala yadkhulul jannata ummatun illa ba'da dukhuli ummatihi. Sahibu liwa'il hamdi, sahibu liwa'il hamdi wal maqami al mahmudi wal hawdi al mawrudi, wa huwa imamun nabiyyin wa khatibuhum wa sahibu shafa'atihim. Ummatuhu khairul umami wa ashabuhu khairu ashabil anbiya'i alayhimus salatu wassalam. Matni inaishia hapo. Taban kwa leo hatuwezi kuisoma yote kwa sababu kila kipengele kina maelezo marefu, lakini nitairudia matni kwa wale ambao wanahitaji kuweka irabu na kuzingatia usomaji sahihi waweze kustafidi. Faslun fi huquqi an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi. Wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatamun nabiyina wa sayyidul mursalin. La yasihhu imanu 'abdin hatta yu'mina birisalatihi wa yashhada binubuwwatihi wala yuqda bayna an-nasi fil qiyamati illa bishafa'atihi wala yadkhulul jannata ummatun illa ba'da dukhuli ummatihi. Sahibu liwa'il hamdi wal maqami al mahmudi wal hawdi al mawrudi wa huwa imamun nabiyyin wa khatibuhum wa sahibu shafa'atihim. Ummatuhu khairul umami wa ashabuhu khairu ashabil anbiya'i alayhimus salatu wassalam. Matni inaishia hapo. Tutaanza kuelezea kipengele kimoja kimoja katika vipengele vya darasa yetu ya leo. Pale aliposema wa faslun fi huquqi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, mlango huu au faslu hii inabainisha haki za mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake. Hii ni tarjama, bado ufafanuzi. Wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na Muhammadi ni mjumbe wa Allah, ni mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimwendee. Khatamun nabiyyin, ndiye wa mwisho katika manabii, maana yake hakuna nabii baada yake. Wa sayyidul mursalin, na ndiye bwana wa mitume wote waliotumwa na Allah jalla wa ala. La yasihhu imanu abdin, haiwezi kukubalika wala haiwi sahihi imani ya mja yoyote katika waja wa Allah, hatta yu'mina birisalatihi, mpaka aamini utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hawezi mtu kusema mimi ninawaamini wengine akambagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni muumini. Wala yuqda baina an-nasi fil qiyamati, na wala hapatohukumiwa kwa watu siku ya kiyama, haitopita hukumu ya waja wa Allah siku ya kiyama illa bishafaatihi, isipokuwa kwa uombezi wake. Na nadhani mnakumbuka tumemaliza fasli ikizungumzia masala ya shafaa na tukazifahamu shafaa za Mtume swalla sallam na aina zake, ndivyo sivyo? Alhamdulillah. Kwa hiyo haitohukumiwa baina ya watu siku ya kiyama illa kwa shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza tulisema itakuwa ni uombezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuomba Allah aje kupitisha hukumu baina ya waja wake baada ya kisimamo kirefu, watu wamechoka, jasho zimewafunika, jua ni kali, wataanza kukimbia kuwaendea manabii wa Allah. Kila mmoja anakataa, sio yangu, sio yangu, mpaka itafika kwa Mtume swalla sallam, atasema ana laha, ana laha. Atakwenda kumuomba Allah aje kuhukumu baina ya waja wake. Ya kwanza hiyo. Shafaa ya pili, li ahli al-kaba'ir min ummati Muhammad, ni watu wa imani, walikuwa ni Waislamu, wana iman, lakini katika maisha ya dunia walitokezea kufanya madhambi makubwa na wakafa bila kuwa na tauba. Katika hayo madhambi makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na uombezi maalum, shafaati li ahli al-kaba'ir min ummati. Mtume anasema uombezi wangu utakuwa maalum kwa watu waliofanya madhambi makubwa makubwa katika ummati wangu. Hilo ni kundi la pili au ni aina ya pili. Ya tatu, wale waliostahiki kuingia peponi, Mtume salama atawaombea waingie peponi. Na mnakumbuka tukasoma hadithi kwamba ummati Muhammad ndio umma wa kwanza kuingia peponi, na wa mwanzo kuingia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yastaftihu, atagonga mlango wa pepo afunguliwe, atakuwa ni wa mwanzo kuingia katika pepo na ummati wake utakuwa ni wa kwanza. Tukasoma aya katika kitabu cha Allah Jalla wa Ala, wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha. Tukasoma katika maneno ya wafasiri kwamba hii wau inafidisha kuna ijraati hapa zitafanyika, kubisha hodi, kutaka idhini, kufunguliwa, khilafa an ahli nar, watu wa motoni wakifika tayari moto uko wazi unawasubiri, wal iyadhu billah. Hii ni aina ya ngapi? Ya tatu. Ya nne ndio inakuja hiyo sasa, shafaatuhu sallallahu alayhi wasallama liammihi Abi Talib, uombezi maalum wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ami yake Abu Talib. Kwa hiyo tunaposema wala yuqda baina an-nasi fil qiyamati illa bishafa'atihi, hapato hukumiwa baina ya watu siku ya kiyama ila kwa uombezi wake. Ndio ile shafa'atul uzma li ahli al-mawqif, kwa watu watakaokuwa katika mawqif ya kiyama atamuomba Allah liyati Allahu tabaraka wa taala lifasli alqada baina alibad, ili Allah aje kupitisha hukumu kwa waja wake. Wala yadkhulul jannata ummatun, na hautoingia peponi umma wowote illa ba'da dukhuli ummatihi, isipokuwa baada ya kuingia kwa ummati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa maelezo marefu yaliyopo kwenye kipengele hiki, napenda kwanza tuishie hapo, alafu twende kwenye ufafanuzi na uchambuzi huu muhimu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam Rasulullah. Katika mambo ambayo yanatakiwa Muislam ayaitakidi pasina kuwa na chembe ya shaka katika itikadi hiyo, kwanza haya maarifa naomba yakae kwenye vichwa, tuyazingatie, tuelewe vizuri. La mwanzo, afdalul khalqi inda Allah, Viumbe walio bora mbele ya Allah, viumbe walio bora mbele ya Allah wa mwanzo kabisa ar-rusul, ni mitume. Katika viumbe wote wa Allah, viumbe walio bora ni nani? Ar-rusul, ni mitume. Thumma an-nabiyun, baada ya mitume wanakuja manabii. Afdalul khalqi, viumbe waliokuwa bora kabisa mbele ya Allah wa mwanzo ni mitume, kisha wanafuata manabii. Mitume ni akina nani? Mtume man uhiya ilaihi. Hii ndio sasa definition sahihi, ichukue hii. Mtume ni nani? Ni yule aliyepewa wahai wa umira bitablighi, kisha akaamrishwa kufikisha. Huyu ndio mtume, manake katumwa kwa watu. Neno mtume manake ametumwa kwa kaumu fulani. Huyu ndio mtume, kapewa wahai kisha akatumwa ile wahai na ile message aifikishe kwa watu. Uhiya ilaihi wa umira bitabligh. Alafu nabii ni nani? Nabii ni yule ambaye uhiya ilaihi, kapewa wahai lakini hakukalifishwa kufikisha. Tumeelewa? Lakini vile vile wanawazuoni wakaenda mbali, wanasema hivi vitu bainahuma umumun wa khusus, fa kullu rasulin nabiyyin wa laysa kullu nabiyyin rasul. Kila rasuli ni nabii, yani kila mtume ni nabii, lakini sio kila nabii ni mtume. Na ndiyo pale tunapoambiwa mtume wa kwanza kwa kutumwa kwa wanadamu ni nani? Nuhu alayhi salatu wassalam. Huu ndio mtume wa kwanza kwa wanadamu. Lakini kabla yake yuko nani? Yuko Nabii Adam. Nabiullahi Adam ni nabii, sio rasul. Alipewa sheria, akaifanyia kazi, akairithisha sheria ile kwa kizazi chake. Na tangu Adam mpaka kuja kwa Nuh kuna karne nyingi zimepita watu wakiwa katika tauhidi, kwa sababu watoto wa Adam walipozaliwa wamezaliwa katika fitra. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra. Mfano wewe Muislamu unapomzaa mtoto unamsilimisha? Tunawasilimisha watoto wetu? Amezaliwa katika fitra. Kwa hiyo wewe unachokifanya kuilea ile fitra, yale maumbile, ni kumpa elimu ya dini ili abaki katika maumbile sahihi. Ndio Mtume aliposema fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Mtoto anazaliwa akiwa katika fitra ya kumtambua Allah, umbile lake aliloumbiwa linakubali kuelekezwa katika ibada. Lakini wazazi ndio imma watamtatisha kumtia katika unasara au katika umajusi au katika uyahudi au katika mila nyingine za kitwaghuti zilizoko duniani, wazazi wenyewe. Kwa hiyo mtoto anakuwa kama ni shamba, chochote utakachopanda kitaota. Ardhun ratib, ardhi yenye rutuba, akili yake iko safi, pandikiza chochote. Ukipandikiza utwaghuti atabeba. Na leo hii walil asaf ashadid, kwa masikitiko makubwa, watoto wetu wanapandikiziwa utwaghuti na ujahil na kufuru wakiwa wadogo maskini. Takupa mfano. Siku hizi tukisafiri kwenye mabasi, kipanda tu vile dereva anavyojisikia kuweka ndicho atakachokiweka pale kwenye zile screen. Siku moja mimi nasafiri, nadhani nilikuwa natokea Arusha. Nilipoketi mbele yangu, siti ya mbele, kuna mama amekaa na mwanae mdogo chini ya miaka 10. Wallahi chini ya miaka 10. Lakini kila mziki uliopigwa pale yule mtoto anaimba mpaka mwisho. Unajua zile ni bandika bandua, yani ni bandika bandua, anakuwa na flash zile sijui na miziki sijui ngapi. Lakini kila wimbo unaopigwa mtoto anaujua na mama anaimba, mama na mtoto anaimba. Sasa huyu karithishwa hiyo. Unadhani katika maisha yake ukimuuliza role model wake ni nani?
Atakuwa ni Diamond, atakuwa ni nani, atakuwa, kwa sababu ndio vitu vimejaa kichwani. Sasa huyu fitra yake imeharibiwa kwa kuwekewa vitu ambavyo wala havina maana, kapandikiziwa. Sasa sisi wajibu wetu, ile fitra ya watoto wetu wanayozaliwa nayo tunatakiwa kuilea, hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho tarbia ni ngumu sana, na nyinyi ni mashahidi wa hilo. Sasa wewe kama mzazi, Allah amekupa neema ya mtoto, ni wajibu wako kuhakikisha kwamba huyu mtoto namleaje, kwa sababu tuliwahi kueleza muasasati tarbia, taasisi zinazolea ni nyingi. We unalea, jirani zako wanakulelea mwanao, shule inakulelea, mtaa unakulelea, media inakulelea. Zote hizi ni muasasati tarbia, ni taasisi za malezi. Sasa inabakia ni ipi itakuwa na pawa kushinda nyingine. Unaponunua TV ukaweka nyumbani kwako, umewaletea watazame nini? Umewaelekeza cha kutazama au wanatazama tu basi wako free? Wengine huenda mbali zaidi wakanunua na chaneli zingine wakaongeza, kwa sababu zilizomo hazitoshi, wanaongeza na zingine ili watu waendelee kughafilika katika familia. Tukisema hivi hatumaanishi uharamu wa TV, sije mkaninukuu vibaya. Teknolojia ni nzuri kama utaitumia vizuri, lakini ni hatari kama hautojua matumizi yake. Tayib. Kipengele cha kwanza, ukitaka, yani wewe kama Muislamu unatakiwa uamini afdhalul khalqi inda Allah ni mitume kisha manabii, thumma siddiqun. Na hii ningependa hizi nukta mziandike kwa umuhimu wake kwa wale ambao hamna vitabu. Swala la viwango, swala la ubora, daraja, tunatofautiana. Kwa hiyo viumbe wa bora daraja la kwanza ni mitume, daraja la pili ni manabii, daraja la tatu as-siddiquna. Ni akina nani hawa siddiqun? As-siddiqun, kwa kuokoa muda, as-siddiqun wametafsiriwa tafsiri nyingi katika Qur'an, katika aya inayotaja waman yuti'i Allaha wa rasulahu faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya hii ukirejea ni aya katika surati An-Nisa aya ya 69. Wametajwa as-siddiqun. Moja katika tafsiri za wanawazuoni wa tafsiri wakiwataja as-siddiqun wanasema hum atba'u rusul alladhina tabauhum ala manahijihim, ni wale wafuasi wa mitume waliofuata manhaji sahihi za mitume. Hawa ndio siddiqun, wakawaamini mitume na wakapita nyayo za mitume. Kwa hiyo hawa wanaingia daraja la tatu baada ya mitume, manabii wanakuja hao wafuasi waumini wa kweli waliopita katika nyayo za mitume alayhimus salatu wassalam. Lakini al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah katika kuielezea aya hii akiwataja as-siddiquna ni akina nani, akasema huwa alladhi yuhaqqiqu bifi'lihi ma yaquluhu bilisanihi. Kwa sababu hii daraja sio ilipita, akasema siddiquna walishapita bwana. Walipita, wengine wapo na wengine watakuja ila qiyami saa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza na wewe ukajipanga ukapambana ukaingia katika kundi hili la as-siddiqun. Unaingiaje? Sifa za siddiqun, huwa alladhi yuhaqqiqu bifi'lihi ma yaquluhu bilisanihi, ni yule ambaye anathibitisha yale ambayo anayaitakidi katika moyo wake, yani yale anayosema katika ulimi wake yanaambatana na yale anayoitakidi katika moyo wake katika masala ya iman na dini. Wengine wakasema katika kuwaelezea siddiqun kwamba fudalau atba'i rusul alladhina yasbiqunahum ila at-tasdiq, ni wale walio wabora katika wafuasi wa mitume, wale waliokuwa ni wa mwanzo kabisa kusadikisha, kama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu.
Huyu anaingia katika kundi, ana sifa ni sahaba, amesuhubiana na mtume, lakini katika as-siddiqun, kwa maana hana shaka, hana chembe ya shaka katika yale wanayofikisha mitume. Na ndio maana alipotaja Mtume sallama mambo ambayo walikadhibisha kaumu ya Makka, ya akasema amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili ni kundi la tatu. Kisha linafuata kundi la nne, ashuhada, mashuhada. Ni nani shahidi? Ni wale ambao wametoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ikhlas kutoka ndani ya nafsi zao. Na haya tutakuja kuyachanganua kwa urefu kidogo katika darasa zinazokuja. Kisha baada ya daraja la ngapi? La nne, sio? Daraja la tano, as-salihun, wema. Na hawa pia wapo katika kila zama. Na hizi daraja tano Allah amezitaja, andika rejea katika surati Nisa aya ya 69 aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti'i llaha war rasula, na yoyote yule atakayemtii Allah na akamtii mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, watu watakaokuwa na sifa hizo watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Ni akina nani hao walioneemeshwa? Wakatajwa minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah amewapanga hivyo katika grade hizo. Tunarudi tena pale tulipoanzia baada ya kuona haya makundi matano, na kwa mitume pia wamezidiana. Wa afdhalur rusuli, na aliyekuwa mbora kuliko mitume wote wa Allah jalla wa ala na manabii. Kabla hatujaenda kwenye manabii, hawa mitume nao ni wengi, 25 waliotajwa katika Qur'an. Allah anamwambia mtume wake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, vumilia katika maudhi na madhila na tabu zinazokupata katika dawa kwa watu wako wa Maka, kama sabara ulul azmi, kama walivyosubiri wenzio waliokuwa na azma katika dawa. Hawa wanaitwa mitume waliopambana, waliopata tabu sana na watu wao. Unaweza ukasema mbona kuna wengine zaidi wamefikia wameuawa, wamefanyiwa madhila makubwa, lakini Allah hawa kuna vigezo wamevitazama, kaona hawa ni mitume ambao wamepata tabu sana kuliko wenzi wao. Kwa hiyo level ya kwanza katika viumbe bora ni nani? Ni mitume. Kisha kuna zile tano tumezitaja. Katika hawa mitume kuna tano bora ambao ndio hao waliotajwa. Kwa mpangilio wao uko hivi. Wa kwanza ni Nuhu. Kama utaandika ni vizuri mpangilio wa hawa tano bora. Nuhu alayhi salam, wa kwanza huyu. Wa pili Ibrahim abul anbiya, imamul hunafa. Huyu anaitwa imamu tauhid, Nabiullah Ibrahim, kwa misukosuko mikubwa iliyomkuta. Watatu ni Musa alayhi salatu wasalam, kalimullah. Wanne ni Isa alayhi salatu wasalam, ruhullah. Alafu watano ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio wanaitwa ulul azmi minar rusul. Na hawa wametajwa maeneo mawili katika Qur'an. Kwanza katika surati Al-Ahzab aya ya 7, na pili wametajwa katika surati Shura aya ya 13. Hawa ulul azmi. Suratul Ahzab, ndio Ahzab aya ya 7. Allah aliposema wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Wametajwa wote watano tena kwa mpangilio huu.
Sehemu ya pili katika surati Shura aya ya 13, Allah anamwambia Mtume, sharaa lakum minad-din, Allah amekupeni sheria katika dini, ma wasa bihi Nuhan, sheria ile ile aliyompa Nabii Nuh, walladhi auhaina ilaika, na sheria ile tuliyokupa wewe Nabii Muhammad, wama wasaina bihi Ibrahim, na yale tuliyomuhusia Ibrahim wa Musa wa Isa. Ipi hiyo? An aqimu dina wala tatafarraqu fi. Hapa tumeona daraja ya kwanza ni mitume, na katika mitume tumeona kuna tano bora. Katika hii tano bora pia wa kwanza wao ni nani? Ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa afdaluhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madalil ni ipi dalili ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora katika hawa watano na ni bora katika manabii na mitume? Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyokuwa sahihi, akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, ana sayyidun nasi yawm al-qiyama, mimi yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitakuwa ndiyo bwana, ndiyo mtukufu wa watu wote siku ya kiyama. Ni hadithi muttafaqun alayhi. Lakini sababu nyingine iliyoonyesha nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni pale Allah alipomkusanyia mitume na manabii katika safari yake ya Isra na Mi'raj. Fasalla bihim imaman, imethibiti kwamba Mtume akawaswalisha kama kiongozi wao. Ni wa mwisho kuja, lakini ni mbora wao. Kama tulivyokuwa sisi ummati Muhammad ni wa mwisho kuja duniani, lakini ndiyo umma bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, lakini lilasafu bora wetu tunaupoteza, kwa sababu huu bora wenyewe umewekewa masharti. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kipimo cha ubora, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sifa ngapi? Tatu. Hizi sifa tatu leo hii ukizitazama kwa kina kabisa zimepotea. Taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema. Ukitazama kweli tunaamrishana mema? Siku hizi kuna kupashana na kuchambana, sio kuamrishana mema, na kuna kufedheheshana, sio kuamrishana mema. Watanhauna anil munkar, na mnakataza maovu. Afdaluhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, aliye bora katika hawa mitume watano wa kwanza ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mbili hizo tulizozitaja. Lakini anafuatia wa pili katika ubora katika hao watano ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Li'annahu abul anbiya, kwa sababu yeye ndiyo baba wa mitume Nabiullah Ibrahim. Lakini pili, wa millatuhu aslul milal, na mila yake ndiyo asili ya mila zote. Thumma auhaina ilaika anitabi'i millata Ibrahim, kisha tukakupa wahi we Muhammad kwamba fuata mila ya Ibrahim. Kwa hiyo mila ya Nabiullah Ibrahim ndio asili ya mila zote. Kisha watatu katika hawa watano anakuwa ni Nabiullah Musa. Kwa nini? Li'annahu afdalu anbiya'i bani Israil, kwa sababu yeye ni mbora katika manabii wa Bani Israil. Katika jamii na kaumu waliopewa mitume wengi ni Bani Israil, lakini hawakunufaika nao. Waliletewa mitume wengi lakini hawakunufaika nao. Wengi waliwakadhibisha na wengi waliwaua, kama inavyosimulia Qur'an. Wa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Kwa hiyo katika Bani Israil, mitume wengi wa Bani Israil, aliye mbora katika hao ni Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, anachukua nafasi ya tatu. Wa shari'atuhu aslu shara'i'ihim, na sheria ya Nabii Musa ndiyo asili ya sheria ya Bani Israil. Thumma Nuhun wa Isa, kisha wanne na watano baina ya Nabiullahi Nuhu na Nabii Isa, la yujzamu bil mufadalati bainahuma, Hapa hakuna kauli sahihi nani anatangulia kumtangulia mwenzie kati ya Nabii Nuhu na Nabii nani na Nabii Isa alayhi assalam, lianna likulli minhuma maziya, kwa sababu kila mmoja ana ubora wake, ana mambo yanayomtofautisha na mwenzie. Ilikuwa maelezo yote yaliyotangulia tunazungumzia kipengele cha kwanza ambacho tunamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam khatamun nabiyyin, ni mtume wa Allah na ndiye wa mwisho katika manabii. La nabiyya ba'dahu, tunaamini kwamba hakuna nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ila an taquma as-saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Na hii ndiyo aqida iliyokuwa sahihi isiyokuwa na shaka, aqida inayosapotiwa na Qur'ani, aqida inayosapotiwa na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukajiuliza kwa nini maneno haya? Kwa sababu mwanzo nilieleza wakati naanza darsa kwamba huu ni mlango muhimu kufahamu haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uweze kutofautisha baina ya haki na batil. Ziko aqida batil kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa aqida ya ahlu sunnati wal jamaa kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirul anbiya'i wal mursalin, lakini kuna pote linajinasibisha na Uislamu, wanasema utume haukuishia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utume unaendelea. Sasa chukua hii ndiyo aqida sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin, ndio wa mwisho mpaka kiyama kisimame, na ni wa mwisho kwa upande wa manabii na ni wa mwisho kwa upande wa mitume. Asije mtu akasema Muhammad alikuwa ni mtume wa mwisho lakini sio nabii wa mwisho. La, ni wa mwisho kwa mitume na ni wa mwisho kwa manabii. Dalili iko wapi? Dalili ni aya ya 40 katika surati Al-Ahzab inayothibitisha kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Allah Jalla wa Ala anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika wanaume wenu, lakini Muhammad ni mtume wa Allah na ndiye wa mwisho katika manabii. Kuna baadhi hupotosha, na hapa pia ni watanabaishe kitu kimoja, inaendana na mnasaba maelezo niliyotoa mwanzo. Wakati mwingine watu hubishana. Kwa mfano, unaweza ukakuta watu wanabishana kwenye aya hii. Umekutana na mtu ni katika Ahmadia. Simesikia kuna watu wanaitwa Ahmadia. Kundi hili maulama wa Kiislamu wamelikufurisha. Kwa bahati mbaya Waislamu vipimo wanavyovitumia ni vipimo sio vya kielimu, sio sahihi, lakini watu wamevishikilia kwa bahati mbaya sana. Unaweza ukakuta watu wanajadili Uislamu kwamba Ahmadia ni Waislamu sio Waislamu, au mtu anauliza Shia ni Waislamu sio Waislamu, alafu anatokea mtu analeta majibu kama sio Waislamu mbona wanasali, mbona wanahiji, mbona Ramadhani wanafunga? Kama sio Waislamu mbona hawajazuiwa kwenda hija? Haya hawezi kusema maneno mtu mwenye elimu, yani sio maneno ya mtu mwenye elimu, sio hoja za mtu mwenye elimu kuzitoa. Kwani wewe Uislamu kwako ni kusali? Yani mtu akisali ndo amekuwa Muislamu? Kwani kwa mfano hapa sasa hivi tulivyokaa, nani anaweza akawa na uhakika 100% kwamba wote tuliomo ni Waislamu? Nasema haya kwa sababu kuna watu si Waislamu huingia misikitini kwa kazi zao maalum wanazozifanya, ndivyo sivyo? Anaweza akavaa kanzu akawa mashallah na ndevu mpaka kifuani, amevaa nisfu saqi. Haya mambo yapo.
Yanajulikana kutokana na matukio na historia zinaeleza, yapo. Sasa kama kipimo chako ni kuswali, anaweza mtu huyo akawa ni khamsa salawati. Na tuna baadhi ya matukio ambayo tumeyasikia katika baadhi ya maeneo kwa watu kama hao, anakuwa ni mtu masha Allah multazim kweli kweli, na ndio anakuwa safu ya kwanza hapa, mpaka inaonekana huyu masha Allah, lakini akhirul matafi inajulikana laisa minna. Yapo haya. Kwa hiyo kama kipimo chako mbona wanasali? Sasa inabakia lile swali ambalo siku moja niwahi kuuliza, kwani anajulikanaje Muislamu? Uislamu wa mtu kipimo chake ni kipi? Si mnakumbuka eh? Kwa hiyo usighurike na mavazi, usighurike na muonekano, la. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaizungumzia imani na ucha Mungu akasema attaqwa hahuna wayushiru ila sadrihi thalatha, ucha Mungu uko hapa. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, Uislamu sio kwa kutamani tu mimi Muislamu, mimi Muislamu, au kwa mapambo tu, kwa muonekano, la, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Iman ni ile iliyothibiti katika moyo kisha ikasadikishwa na matendo, yani mtu akatenda kwa mujibu wa ile akida yake aliyonayo katika moyo wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho mpaka kiyama kitasimama. Nilitaka kusema kipengele kimoja ambacho pengine nimalizie nacho, kwamba aya hii na ndiyo imevuta maneno yote haya. Unaweza ukakuta watu wanabishana, Waislamu si Waislamu, hivi hivi, alafu hakuna mwenye kuleta maneno ya kielimu, ni hoja tu za akili yake na watu wakazibeba wakazifanya ni hoja. Ukiuliza pale, kwani hii tafsiri unayotuambia, kwa mfano aya hii inatafsiriwa kwamba neno khatam maana yake ni pete, sio, haimaanishi mwisho wa mitume, inamaanisha pete, ni pambo, ni pete la mitume. Haya maneno kasema nani? Katika kitabu gani? Hayo unayotuambia ni tafsiri ya mwanachuoni gani katika kitabu gani? Kwa hiyo sisi natakiwa mtu akizungumza kwamba masala haya yako hivi hasa katika Qur'an, kwa sababu mwanachuoni fulani, mfano al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Imamu al-Mufassirin, aya hii kaifasiri hivi na hivi. Hapa tunafunga mdomo, hatuwezi kutia neno. Nafikiri mmenielewa vizuri. Usije ukasema hii bana iko hivi, kwa nini? Kaangalie msahafu wa Sheikh Saleh Farsi. Ile sio tafsiri ya Qur'ani. Na haya naomba mnielewe vizuri, ile ni tarjama ya maana ya Qur'ani, sio tafsiri rejea ya Qur'ani. Haya maneno nimekuwa nikiyakariri sana ili muweze kuyakariri na miyazingatie vizuri, kwa sababu hapa ndio mahala pake pa kusema likulli maqal, likulli maqamin maqal, wa likulli hadithin hadith. Kila maneno yana mahala pake pa kuyasemea na kila watu wana maneno ya kuambiwa. Sasa maneno unayozungumza na tulabul ilm ni tofauti na maneno utakayozungumza na watu wa kawaida, awamu nas. Sasa kuna mambo huzungumzwa kwenye vikao vya elimu kama hivi na kuna mambo huzungumzwa kwenye vikao vya kawaida. Kwa leo tutosheke na haya ambayo tumeyazungumza. Tutakuja kuanzia hapa maana ya khatamun nabiyin. Allah atujalie tuwe ni wenye kusikiliza na kufuata, lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ilmu yenye manfaa na aturuzuku ilmu na atupe fahamu na atujalie tutende kwa mujibu wa yale ambayo tunayafahamu na kujifunza. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.